Shetani alipokosea Mungu, angepewa punishment ya kukula KFC, angetafuta wanadamu wa kukula na wao.
God have mercy upon us.
Lakini juu alipewa punishment ya kusomeka milele na milele, anatafuta wanadamu wasomeke na wao. Ole wako. Mi unipati. Mi unipati. Alafu wanadamu na kierere yao wanakubali kudanganywa na shetani.
Photo, no be juju be that.
Ukijuanga tu shetani hana chance ingine ya kurekebika. Shetani is just a liar. Devil is a goon. Hired Goon. Devil is a culprit. Devil is just a victim of circumstance. Unajua sisi binadamu tunakuanga na advantage.
Shut up, you.
Eh? Hata tukiua
Jesus.
tunasamehewa dhambi. Hata tukifanya wizi wa kimambavu tunasamehewa dhambi.
What are you saying?
Eh? Hata tukidanganyana tukule mlungula bado tunasamehewa dhambi tukitubu. Lakini shetani hata aseme aende kwa Mungu amwambie sore baba,
That one we are not going to tolerate at all.
hawezi samehewa, yake ilikwisha. Alafu anakuja hapo kwako anakundanganya ili msomeke naye. Ole wako.
I don't want peace.
God have mercy upon us.
Unajua sisi tunakuanga na advantage mingi. For example, wewe ukikosea, damu ya Yesu inakuosanga tu na muosho mmoja. Muosho tu mmoja ni hivyo. Wewe umekuwa white. Alafu shetani hana damu ya kuosa watu. Yeye anawaosa na mashinda, taabu, kung'ang'ana, humiliation, embarrassment na fornication.
Jesus.
Unajua shetani akisomeka, alafu kuwe wewe alikundanganya, mtasomeka beyond recognition. Utakuwa unaangalia shetani unakataa kumjua, unaona kama nkoma.
I don't want peace.
Do you know that? Excuse me. Alafu anakundanganya eti fanya dhambi, ukikaribia kuzeeka, ukiona unakufa utubu. What if ugongwa na gari ya miraa ukiwa under 18? Anakuambia eti oh, fanya umalaya, Ikifika huko mbele utatubu. Ole wako. Atakusiaga siaga. Na uenda hata akundini. Si tunamjua?
Upon us.
Kazi yake ni kuua, kuharibu na kunyang'anya. Anaweza kunyang'anya uhai. Baba ito ndona bunge yabo. Alafu endangi hata kanisa. Ile time umeenda kwa kanisa tu ni ile wakati kanisa imeweka wifi, free wifi. Ni wakati klasia kwa sasa. Ni wakati wa mita Israel Mbonyi. Rose Muhando. Ole wako.
God have mercy upon us.
Ukisikia kuna sherehe kanisani ndio unaenda. Na unaenda bila sadaka.
Jesus.
Excuse me. Eh? Siwende hata kwa kanisa upige keyboard. Ama ngita, ama drum, ama kelele, nduru na nderemo.
No, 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 no.
Sasa utakuwa wewe sasa ndiye pastor wa mbaa, general overseer. Kazi yako tu ni Man U na Arsenal. Na hata hiyo Man U haupati amani.
What are you saying?
Inapigwa daily. Wanafuta wakihaya wakifaya. Watu wa Arsenal. Mtaokoka lini?
Jesus.
Hatuongei na watu wa Nottingham Forest. Juu wako kwa msitu. Watu wa Crystal Palace. Mnajiona sana mkikaa kwa ikulu. Mnajiona sana, si ndio? Alafu watu wa Liverpool. Hamtembeangi peke yenu. Can I accompany you?
Jesus.
You will never walk alone. Ole wenu. Nyinyi ni mangavana, senator, general overseer.
God have mercy upon us.